Mwanaume akiweza kukuongelesha maneno haya, mkimbie kabisa. Mwanaume huyu hana nia njema kwako na wala hakupendi kabisa. Sija akakudanganya kwa maneno yake haya matamu, lakini ni maneno fulani ya kilaghai na ya kitapeli, yani ni ya kiwizi mkubwa. Hapo anaweza akakongea maneno haya na akaweza kukutamanisha, na mwisho wa siku ukaona kabisa au ukajiaminisha kabisa huyu ndio mtu sahihi ambaye Mungu amenipangia. Kumbe ni kwamba anahitaji tu kujua mwili wako upoje na anahitaji kutimiza hisia zake kwako na aweze kukuacha. Lakini pale utakapokuwa mjanja na utakapojua kabisa maneno haya huyu mwanaume alioniambia ni maneno ya kunilaghai na ni maneno ya kiwizi, basi utakuwa mzuri vizuri sana kwa kuweza kumkwepa na kuweza kuachana naye ili maisha yako yaweze kuendelea, kwa sababu wanaume sisi tunajuana tabia zetu. Wengi wao tunakuja tu kwa kuweza kukuharibia mawazo yako au kukuharibia mipango yako. Anaweza nikaja na maneno matamu matamu, mazuri mazuri, maneno ya faraja, maneno ya nini, lakini mwisho wa siku kumbe nahitaji tu kuwa karibu na wewe au nahitaji moja kwa moja niweze kupata uchi wako. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ujitambue. Bana, mara zote tunajitahidi kuwa bora sana zaidi ya jana. Ninaamini kabisa utakaposikiliza video hii mpaka mwisho utakuwa umejifunza jambo kubwa sana na hautakaa ujutie MB zako, ila tu nikuombe uweze kufanya jambo la kiungwana, uweze kubonyeza subscribe na alama ya kengele. Hapo tayari utakuwa mwanafamilia wa chaneli yako pendwa kabisa hii hapa ya KBTV, na utakuwa mwanafamilia wa makala zako nzuri kabisa hizi ambazo zinakupa mafunzo mazuri sana, ambaye sisi lengo letu ni kujenga, hatutaki kubomoa kabisa na sio kubomoa. Kwa hiyo mwisho wa siku utakayasikia hapa yatakusaidia katika maisha yako. Karibu sana. Tuende katika sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza inakwambia pale utakapokutana na mwanaume alafu na wewe ulikuwa ukihitaji mwanaume wa ndoto zako, ama unahitaji mwanaume awe mume wako, au unahitaji mwanaume awe mpenzi wako wa kudumu, lakini pale utakapokutana naye tu akaweza kukusalimia, salamu zinakuwa ni kawaida tu kusalimiana, lakini kwa mwanaume huyu anaweza akaja akakwambia dada mambo, ukamwambia safi, kwema kwema, fresh, mzima mzima, samahani dada, unaelekea wapi? Unaweza ukamwambia labda mimi na mishemishe zangu tu kuna hivi na hivi, lakini akaweza kukwambia labda samahani, tunaweza kukaa labda mahali kidogo na maongezi na wewe tukasikilizana kidogo, lakini mwisho wa siku pale utakapokubali, ujue lengo lake la huyu mwanaume ambaye anakuhitaji wewe ujue limetimia, kwa sababu mwisho wa siku atatumia mbinu zake zote pale mtakapoenda kukaa, na mtaweza akakununulia vinywaji, akakununulia chakula, anaweza kawa anajiongelesha kwa kuchekesha sana, anaweza kawa anafanya vitu vingi kuweza kukufurahisha pale ulivyo, anaweza kufanyia chochote, anaweza kapita hata kitu tu hapa, hiki unakipenda baby, ndio hebu mletee mke wangu hapa aweze kukichukua. Lakini hiyo ni mbinu ambayo ya kuweza kukuingia kwa haraka na hisia zako zikajiaminisha kabisa kwamba huyu mwanaume ndio po nimepata sasa. Lakini mwisho wa saa mtakapoishia, kama wewe ni mnywaji mtakunywa, kinachofuatia hapo ni kwenda katika sehemu za kupumzika na kuweza kumaliza kila kitu, alafu kesho uone tena kama tena atakuwa na shauku kama ile. Sana sana tu wewe ndio utakuwa ukimtafuta na akakwambia safi, asa niko busy kidogo nitakucheki, au mida fulani fulani nitakucheki, niko busy mazingira ya kazini na nini, nikitoka nitakucheki. Lakini ujue kabisa hapo ndio ishapigwa na kitu kizito, mtu huyo amesha beba yake au amesha faidi yale yake ambayo alikuwa anahitaji. Sana sana atabaki na namba zako kwenye simu yake kama kumbukumbu, siku tena akibanwa na shida zake, ili aweze kukutafuta akutumie amalize shida zake. Twende katika sehemu ya pili tuweze kumjua mwanaume huyu ambaye ni tapeli wa mapenzi, ambaye ni mlaghai. Atakuja na maneno gani kwako ili aweze kukulaghai kabisa, ili aweze kukuvurugia mipango yako, hata kama ulikuwa na mpenzi wako, mchumba wako, mnapendana, lakini utakapokutana na mwanaume huyu hapa, unaweza ukabadilisha maamuzi yote na unaweza ukabadilisha kila kitu. Mwisho ya siku ukamwamini ama ukajiaminisha kwake, ukajua hapa ndo nimepata kabisa, lakini kumbe ndipo ulipopotea. Kundi la mwanaume wa pili au kundi la wanaume wa, yani kundi la pili la wanaume ambaye unaweza kukutana naye, anaweza kukutana naye vile vile akakusalimia vile vile kama yule wa kwanza alivyokusalimia, lakini kifuatacho hapo ni atakwambia samahani, nina jambo la msingi sana, nina jambo la muhimu sana, nahitaji kuongea na wewe. Unaweza ukawa na muda saizi tuweze kuongea?
Basi pale unaweza kumwambia hapana, mimi sitakuwa na muda wala sina nafasi, ninawahi au nina mume, ninaondoka haraka sana, ila naweza nikaenda na samahani kwa nini na nini na nini. Lakini mwisho wa saa mtu huyo atakuwa akikuforce sana, anasema hunijui, sikujui, lakini mwisho wa siku nilivyokutana na wewe nimeona kuna jambo kubwa sana linataka kutokea mbele yetu, au kuna kitu kikubwa sana ambacho nahitaji kufanya, au kuna kitu kikubwa sana nahitaji kukwambia. Samahani, fanya vyovyote vile au kwa gharama yoyote naweza nikakulipa, naomba nisaidie namba yako ya simu. Kwa hiyo mwanaume kama huyo akija kwa staili hiyo, ujue kabisa mwanaume huyo ni tapeli, na mwanaume huyo nikakutamani, anahitaji kufanya tu tendo na wewe, alafu mwisho wa siku aweze kukuacha. Sasa mbinu zao jinsi inavyokuwa, kama wewe ni mke wa mtu au kama wewe ni mdada ambaye unajiheshimu, haujazoea kabisa mbisha hizo, yani yeye moja kwa moja ukimpatia tu namba ya simu, unaweza akakupigia usipokee, unaweza akakutumia message usijibu. Kinachofuatia hapo atakutumia muamala. Lakini atakavyokutumia muamala, wewe utaweza kuona hey, huyu mtu vipi, mbona kama amekosea au vipi? Lakini mwisho wa saa utakapochunguza katika namba zako au ile namba utakapoichunguza vizuri na kugundua ni fulani kakutumia, pale pale unaweza kumtafuta na ukamuuliza kulikoni umetuma hii hela. Atakwambia ni majukumu yangu, ni kawaida, mimi nahitaji kuwa kama baba wa familia na ni majukumu yangu kuweza kukuhudumia mrembo kama wewe, na siku zote nitakuwa nikikuhudumia. Lakini hapo ujue kabisa upo katika mtego na anakuvuta karibu kabisa ili uweze kujiachia. Lakini vile vile unaweza ukamwambia bana, mimi sitaki usumbufu, sitaki hata unitafute. Kama vipi, unaweza ukasema tu kile ambacho ulikuwa unanitafutia. Lakini anaweza akasema katika nimeumbwa katika hii dunia, labda sijawahi kumuona mwanamke ambaye nimemuelewa kama wewe, wala sijawahi kumuona mwanamke mrembo kama wewe. Yaani kwako niko tayari kutoa chochote, kutoa vyovyote, kutoa kila kitu ili tu nisikukose wewe. Lakini nakupenda sana na kuomba utafute muda mzuri tuweze kuongea, tuweze kufanya hivi. Lakini mwisho wa siku unaweza ukamwambia kwa wewe mwanaume sasa, mwanamke, unaweza ukamwambia sina muda kabisa, sina nafasi kabisa, wala sihitaji kuonana na wewe, na mimi vile vile ni mke wa mtu, kwa hiyo naheshimu ndoa yangu, wala sihitaji kuwa kabisa na wewe. Lakini anaweza akawa anakuuliza mume wako anafanya kazi gani? Lakini kwa dada zetu hao, ukishaona mwamala kama hivyo, na kwa sababu unajua haya maswali yanakuwa hayana madhara sana, anaweza akakwambia tu, hawezi kataa. Anaweza kukwambia bwana, mimi mume wangu anafanya boda boda, anatoka asubuhi, anarudi mchana kula, jioni anarudi labda mida fulani hivi saa 5, saa 6, saa ngapi, mwisho wa siku ndio hivyo anarudi hivyo. Au mume wangu anafanya biashara fulani, anarudi hivi, anasema ah, kwa hiyo kama nikupigia simu na nakupigia kuanzia saa ngapi hadi saa ngapi, tayari hapo utasema kabisa si ushajua mume wangu anatoka muda fulani anarudi muda fulani, anatoka muda fulani anarudi muda fulani. Lakini mwisho wa saa atakwambia basi sawa, haina shida, mimi nitaomba niwe nawasiliana na wewe, hata nikisikia sauti yako tu nitakuwa nikiridhika kabisa. Lakini kinachofuatia hapo, anaweza akakaa kimya. Baada ya muda tena anaweza akakutumia hata 10,000. Yaani hapo ukute kabisa ameshaandaa kama 300,000 hivi, anataka kuiteketeza tu kwa ajili yako, alafu mwisho wa siku ili ujilengeshe, ili akubutue vizuri sasa. Kwa hiyo akishatuma kama shilingi 10,000, unaweza ukampigia ukamwambia sasa nini tena umetuma? Atakwambia ah, hiyo nimekutumia ya vocha tu. Lakini mwisho wa saa utakuwa sasa ushaanza kuchukulia ile hali ya kawaida, hautasema asante wala nini, utakausha. Utakaa tena, baada ya muda tena anaweza akakuchatisha ukamwambia ah, poa, niko zangu tu busy hapa, tayari niko na mambo yangu. Lakini hapo ndio ushaanza kuingia mkenge. Lakini utakapoanza kumchatisha alafu unamkatisha tamaa fulani, kama vile unamjibu majibu ya shortcut, atakaa kimya, anaweza akapotelezea hata ile siku ikaisha. Siku ya pili yake unakutana na muamala wa 30,000, lazima umjibu tu, umwambie asante sana, nimeona muamala wako, nashukuru, kiukweli wewe ni mtu mwema. Lazima utafanya hivyo, lakini ujue moja kwa moja ndio ushaingizwa mkenge, na hapo unapoenda unaenda kubutuliwa. Wanaume kama hao tupo na tunajuana na tunafahamiana. Kwa hiyo mwisho wa siku ukishaona wanaume wanakuja kwa staili hiyo, ujue kabisa wewe ni mtu ambaye unahitaji kupitiwa kama umepita kwenye njia ya treni. Maana hata ukigongwa kwenye njia ya treni utasikia wewe ndio umeigonga ile treni. Lakini kwa wale wanaume ambao wana nia ya dhati, unaweza kumjuaje? Ambaye anakuja kwako na anakupenda kweli kweli, anahitaji kuishi na wewe au anahitaji uwe mke wake kweli kweli, hata kama ni kwa mara ya kwanza amekuona. Cha kwanza atakusalimia salamu ya heshima. Kama wewe unaonekana muonekano wako umekaa ni wa kiimani, labda ya Kiislamu, atakusalimia kutokana na salamu zile za kiimani ya Kiislamu. Kama muonekano wako ni wa kiimani ya Kikristo, basi naye atakusalimia katika salamu ile ya Kikristo. Baada ya hapo, akishakusalimia hivyo, atakwambia dada, samahani, wewe unakaa maeneo gani? Utamjibu.
Nakaa sehemu fulani. Umeolewa? Atakwambia, utamwambia ndio. Ukimwambia ndio, anakwambia si samahani dadangu, nilikuwa tu nahitaji kufahamu, samahani sana kwa usumbufu, anaondoka. Lakini kwa yule ambaye au kwa wewe ambaye haujaolewa, atakwambia dada, unakaa sehemu gani? Nakaa sehemu fulani. Umeolewa? Hapana. Atakwambia asante Mungu, nadhani leo nimepata hitaji la moyo wangu. Kwa hiyo moja kwa moja ataanza kusema unakaa sehemu gani? Utamwambia unakaa sehemu fulani. Basi unaweza ukanielekeza nyumbani? Utamwambia sasa nyumbani unajua kufanyaje? Anasema hapana tu, nahisi kama vile nimeshapata mwenzangu labda kuongoza naye katika safari ya maisha, nahitaji kupafahamu kwenu. Basi mwanaume huyo hatakuwa na kona kona kabisa. Kama ni watu anaweza kuwatuma kwenu, au kama ni yeye binafsi anaweza hata kusindikiza hadi ajue nyumba ya kwenu ile pale, ili baadaye apate urahisi na uwepesi wa kuweza kuwatuma watu ili waje kwenu. Kwa hiyo hapa katika video hii pendo kabisa au makala yako hii hapa, na imani kuna jambo kubwa sana utakuwa umejifunza. Mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Kwa hii makala ya leo, yani ukidanganyika ni wewe tu umedanganywa, lakini nishakupa mbinu zote ambazo ni siri nyeti sana. Yani hapa nimetoa siri ya kambi. Nikuombe tu na wewe vile vile uweze kufanya jambo la kiungwana, uweze kubonyeza subscribe na ubonyeze alama ya kengele. Hapo tayari utakuwa mwanafamilia wa makala zako pendwa kabisa kama hizi hapa, na tutakuwa tukikutana hapa hapa katika chaneli yako pendwa kabisa ya KBTV. Hadi katika video ijayo, nikwambie kwa.